Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wamemtangaza kocha Hemed Suleiman Morocco wa timu ya taifa Taifa Stars kuwa ndiye atakayewaongoza kwa muda katika mechi ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo watacheza nchini kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone United ya Botswana. Inafahamika wazi kwamba katika mechi ya kwanza Simba wakiwa chini ya kocha walitangaza kuachana naye leo hii Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, walishinda kwa bao 1-0. Lakini katika mechi ya marudiano Fadlu Davids hatakuwepo na alikuwa msaidizi wake Suleiman Matola, yeye pia hatakuwepo katika mechi hiyo, kwa sababu katika mechi ile ya Botswana ambayo Simba walishinda kwa bao 1-0, kocha Matola alitolewa nje kwa kadi nyekundu. Kwa sababu hiyo, kama Simba wasingechukua uamuzi huu, ni dhahiri kwamba siku hiyo ya marudiano mechi yao dhidi ya Gaborone United kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi wangekuwa hawana kocha. Katika mechi hiyo inatarajiwa kwamba Simba watapambana kila hali ili kulinda matokeo yao, wakihitaji sare yoyote ili wasonge mbele kwenye hatua inayofuata ama ushindi wowote ili wasonge mbele katika mechi ya raundi ya pili ya hatua za awali kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mechi hiyo, endapo Simba watafanikiwa kulinda ushindi wao uliopata ugenini wa bao 1-0, maana yake kwenye hatua inayofuata watacheza na mshindi kati ya Nsingizini ya kule Eswatini na Simba Bora ya Zimbabwe. Mshindi wa jumla kati ya timu hizo mbili ndiye atakayekutana na Simba endapo itafanikiwa kuang'oa Gaborone United na kufika katika hatua hiyo, ambapo mshindi wa jumla katika mechi hiyo ya Simba endapo itafuzu dhidi ya mshindi kati ya Nsingizini na Simba Bora ndiye atakayekwenda katika hatua ya makundi. Sasa Hemed Morocco ni kocha wa timu ya taifa Taifa Stars, tunafahamu vizuri. Kwenye taarifa yao kwa umma leo hii, Simba wamelishukuru shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kwa kumruhusu kocha huyo kuweza kutumiwa na Simba katika kipindi hiki. Wamemtangaza kwamba ni kocha wa muda, wakati wao wakiendelea na harakati za kumpata kocha wa kudumu kutoa mikoba iliyoachwa na kocha Fadlu Davids. Sasa Morocco anafahamika ni mzoefu, Morocco ana sifa na vigezo vya CAF, na ndio maana Simba wameshawishika kumtaka na hatimaye kumtangaza kuongoza kwa muda katika kipindi hiki. Lakini inafahamika wazi kwamba Morocco yuko katika timu ya taifa Taifa Stars. Morocco ameshawahi kuziongoza timu kadhaa za ligi kuu Tanzania bara, na Mungu ameshawahi kuiongoza Geita Gold na klabu nyingine mbalimbali. Ana uzoefu wa kutosha. Maana yake katika ajira yake hii ya muda kama caretaker, kama kocha wa muda, atalazimika kufanya ya ziada katika kipindi kifupi ili kuwaunganisha wachezaji waliopo na hatimaye kuongoza vyema katika mechi dhidi ya Gaborone United. Wakati Simba ikishinda kwa bao 1-0 kule Botswana dhidi ya Gaborone United, inafahamika wazi kwamba haikuwa mechi nyepesi. Ndio, wenyeji Gaborone United walikuwa wazuri katika kumiliki mpira, wakitafuta njia mbalimbali kufika kwenye eneo la mwisho, kwenye final third ya uwanja wakati wakishambulia ili waidhuru Simba. Kwa bahati tu ni kwamba Simba chini ya kocha Fadlu Davids kwenye mechi hiyo ilicheza kikubwa zaidi. Haikucheza vizuri kihivyo kuvutia kwa wale wanaopenda mpira sambusa, soka biriani, la hasha. Ilicheza kimbinu pale ambapo Simba iliweza kutawala mpira, kuumiliki na kuliendea lango la Gaborone United, ilifanya hivyo. Lakini palipobidi Simba kwenye mechi hiyo walibaki nyuma kuzuia kuhakikisha wanakuwa salama, kwa sababu Gaborone United chini ya kocha wao Dimitar Pantev, raia wa Bulgaria, walikuwa wazuri katika kupitisha mpira kwenye njia. Lakini Simba pale palipobidi, hasa baada ya kutangulia kwa bao ambalo mwisho wake ndilo lilowapa ushindi, likifungwa na Elie Mpanzu Kibisawala akiunganisha pasi kutoka kwa Shomari Kapombe, walipolazimika kuhakikisha wanalinda matokeo yao, Simba walifanya kile kitu kinaitwa game management, ndio kupoteza muda kwa namna isiyokwenda kinyume cha taratibu za mchezo, wakimiliki zaidi mpira katika eneo lao, hatimaye mwisho wa siku wakapata wanachostahili. Ushindi wa bao 1-0 ugenini, maana yake umewarahisishia kazi katika mechi ya marudiano. Mechi haijaisha, hili ni la msingi kutambua, lakini Simba wako katika nafasi nzuri kwa sababu kama nilivyotoka kueleza awali, sare yoyote itawapeleka katika hatua inayofuata. Hemedi Morocco katika kipindi hiki kifupi kuelekea mechi dhidi ya Gaborone United, maana yake awajue vizuri wachezaji Ambao anaweza kawatumia kupata matokeo siku hiyo, akishirikiana na members wengine na maafisa wengine kwenye benchi la ufundi kama Suleimani Matola. Walikuwa wameanza na mfumo baada ya golikipa ni 4-2-3-1, kwa maana ya walinzi wanne baada ya golikipa, viungo ile ukabaji, viungo tatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, ambapo huyu mmoja alianza alikuwa ni Selemani Mwalimu, lakini katika viungo watatu hapa kulikuwepo na Mpanzu, alikuwepo Neo Maema, mchezaji wa kimataifa kutoka Afrika Kusini, ni miongoni mwa wale waliokuwa wameanza katika siku hii, pamoja na Jean Sha Ahua. Wengine walikuja kuingia kipindi cha pili akiwemo Kibu Dennis Prosper katika eneo hilo. Lakini kwenye eneo la kiungo Fadlu Davids alianza na Alassane Maodo Kante pamoja na Nabi Kamara kama viungo wa ukabaji wawili, double pivot, Kamara yes pamoja na Kante. Kwenye mabeki wanne siku hii Fadlu Davids alianza na Anthony Mligo, lakini beki wa kulia alikuwa ni Kapombe, katikati kulikuwa na Chamou Karaboue pamoja na Rushine De Reuck. Mwisho wa siku Simba ikapata ilichostahili, hasa kwa kuzingatia kwamba ni mechi ya ugenini. Ifahamike wazi, Simba katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ya kombe la shirikisho, kwa lugha nyingine michuano ya klabu ya CAF, kuanzia msimu 2018-19, pale ambapo rais wao heshima Mo Dewji amekuwa akiwekeza tangu wakati huo mpaka sasa. Simba break ya kwanza katika michuano ya CAF huwa ni robo fainali, na msimu uliopita walikwenda mbali zaidi wakafika fainali, waliocheza dhidi ya RS Berkane. Mafanikio ya msimu uliopita kufika fainali yalichangiwa kwa kiasi kikubwa na kocha aliondoka Fadlu Davids akiwaunganisha vyema vijana wake na hatimaye wakafika fainali ambayo bahati mbaya kwao matokeo ya jumla yalikuwa 3-1, wakifungwa 2-0 Morocco dhidi ya RS Berkane, lakini mechi ya nyumbani kwenye uwanja New Amaan Complex iliisha kwa sare ya 1-1. Simba ilimaliza ya pili katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Sasa Hemed Morocco, ingawa imeelezwa wazi kwamba ni kocha wa muda, ana kazi ya ziada kuhakikisha anaunganisha vyema wachezaji anaokwenda kukutana nao, akina Elie Mpanzu Kibisawala, akina Jonathan Sowah, akina Steven Desse Mukwala, Musa Kamara, Kapombe, Rushine. Wachezaji baadhi yao ni wapya na wengine wa zamani, huku yeye akiwa mpya, kuhakikisha wanapata matokeo dhidi ya Gaborone United. Cha msingi, Gaborone United sio timu nyepesi. Namna walivyocheza dhidi ya Simba, tofauti matarajio ya wengi, ilikuwa ni mechi yenye ushindani kwelikweli kati ya Simba na mabingwa wa Botswana hawa Gaborone United. Je, itakuwa vipi katika mechi hiyo? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.